Changanya ya dunia yananiuma sana.
Mambo Mila?
Poa, mzima?
Mzima za wewe?
Safi.
Pole
Pole ya nini?
kwa kumfumania rafiki yako Angel. Mimi nilikuwa najua Angel sio rafiki. Angel malaya. Angel ushazoea kuchukua wanaume za watu. Mimi nilikuwa nalijua mapema, na ndio maana nikamdhibiti Loni. Sasa hivi Loni naishi naye.
Ina maana siku hizi unaishi na Loni?
Ulikuwa hujui shoga yangu. Naishi na Loni, tena sio kuishi tu. Pika, pakua.
Hongera Shazma. Ila mimi siwezi kumlaumu Angel. Angel hana makosa yoyote. Mwenye makosa ni Asheri. Sio mara yake ya kwanza kumfumania.
Unaibiwa mwanaume, afu unasema sio makosa. Haya mama askofu. Asubuhi njema.
Mbona unaonekana una furaha sana? Hiyo furaha unasababishwa na nini?
Ni kweli kabisa nina furaha, na hii furaha yani naona kabisa siwezi kufurahi nikiwa peke yangu. Ni bora nikwambie na wewe ili tushirikiane kufurahi.
Ni furaha gani hiyo?
Kama unavyonijua Wande, sijawahi kushindwa na kitu, na haswa hivi vitu vidogo vidogo havinisumbui kabisa. Huwezi amini, kwa mikono yangu hii umeiona, nimetoka kummaliza kabisa yule kijana.
Kijana huyu huyu alisumbua mji wetu.
Huyo huyo
Huyu alininyima usingizi mimi.
huyu huyu kijana aliyewahangaisha hapa saizi. Yani
Umenifurahisha sana kwa kumuondoa huyu kijana katika mji wetu na kuweza kummalizia mbali. Kwa kazi uliyoifanya, nyama itakayotokea raundi hii utachagua wapi pa kukata, iwe maini, uwe utumbo, nitakupatia unachokitaka, ili mradi uendelee kuwa na furaha.
usitake kunipeleka sijui kwenye maini sijui utumbo. Yani mi kama unavyonijua uga napendaga vile vitu laini, nadhani unavijua.
Sawa, hamna shida, nitakupatia.
Ila kuna kitu kimoja,
Kitu gani tena hicho?
Angel anatakiwa adhibitiwe mapema kabla hajaongea chochote kwa mamake mdogo, maana atakapomwambia mamake mdogo chochote kile kuhusu sisi, mambo yataharibika. Tutakuwa tumemaliza hili, linanyanyuka tena tatizo lingine. Tunatakiwa kuwa makini kwa hilo.
Kuhusu Angel, yule ni mjomba wangu mimi, mtoto wa dada yangu, na mpaka sasa hivi anaishi kwa dada yangu. Pindi ninapotoka hapa, nitamfuata kwa dada yangu, nitamrudisha nyumbani. Hatotoka, hatoenda kokote, atakuwa chini yangu mimi. Umenielewa? Lakini kuhusu Angel niachie mimi, nitamaliza mwenyewe.
Alitaka kunichukulia poa, kumbe mwenyewe ni mtoto wa town. Mara nitakupenda takuoa, kashaniona boya kutokunipiga sound. Alitaka kunichukulia poa, kumbe mwenyewe ni mtoto wa town. Wala nitakupenda takuoa, kashaniona boya kutokunipiga sound. Papa la papa lila papa lila papa la papa. Tutulu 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 tutu. Papa la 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 lila la la lila la la lila la la. Ameatimba. Ah. Huyu jamaa anajua kuimba kishenzi yani. Yaani hapa Ozu, hapa Beinasi, afu kuna mnyama mwenyewe anaitwa Mbosso. Ningekuwa najua kuimba kama yeye.
Mbona fresh yani?
Vipi hapo, mbona kama unamzuka?
Ah, mwanangu hapa nilikuwa naimba goma la Mbosso hapa. Wae nimelichana vibaya lakini siwezi wezi vingine yani mwanangu.
Na maana umekosa nyimbo zingine za kuimba mwanangu, unaimba nyimbo hiyo. Nyimbo hiyo simefungiwa na serikali mwanangu kwa sababu ya maadili yake.
Kwanza serikali wenyewe wanazingua. Sasa wanaifungia hiyo nyimbo imefanya nini?
Sikiliza ndugu yangu. Ile nyimbo haina maadili. Na ni bora hata hiyo audio kidogo unaweza kusikiliza sikiliza. Lakini ile video yake mwanangu hata wewe huwezi kuangalia. Yaani kikubwa eti umekaa na bi mkubwa au umekaa na sister eti unaangalia ile nyimbo. Ile nyimbo miayusho mwanangu, haina maadili hata kidogo. Sasa shangaa mwanangu, umekaa maskani hapo unaimba nyimbo ambazo hazina maadili. Ikitokea bi mkubwa anatoka ndani hapa na kukuta unaimba sija ameatimba nini sasa? Hamna nyimbo zingine. Mbona nyimbo zipo kibao mdogo wangu, unaimbaje nyimbo za hivyo? Vipi, kuna habari gani kwanza?
Afadhali mwanangu umekuja. Tuachane na mambo ya nyimbo. Kwani ule Angel umemfumania kweli au unanidanganya?
Sasa nikudanganye kwa lipi sasa mwanangu? Mimi na wewe tushaanza kutaniana au?
Asa mbona yeye anakuja hapa anasema wewe hujamfumania yeye?
Leo unamaanisha Angel alikuja hapa?
Ndio tena sasa hivi mimi nilikuwa nafua pale.
Nisikilize mdogo wangu. Hayo ndo mambo ya wanawake. Yaani mwanamke akishagundua amekukosea, basi anaanza kujiombesha msamaha na kufikia makosa yake na kujifanya kwamba yeye hana kosa. Lakini huwezi kuamini mwanangu, mimi yule demu nimemfumania kwa macho yangu haya mawili. Sasa ni bora ningemfumania anafanya vitu vingine mwanangu. Nimemfumania yule boy anataka kumpiga kisi. Mimi sikudanganyi mwanangu, ni kweli kabisa. Sema nini? Sasa hivi mimi nimeamua kitu kimoja. Nimeamua kuachana kidogo na haya mambo ya wanawake haya. Mimi na wewe sasa hivi tunatakiwa tutafute hela. Unajua nilichokuja kugundua mwanangu, haya maisha bila hela uongo. Sijui umeelewa? Kwa hapa nimekufuata hapa, kama utakuwa huna kazi hapa kuna mishe imetokea.
Ah, hizo hela sasa tunatafutaje?
Tunapata vipi mwanangu? Mimi si fundi. Unajua nini? Mwanzo mimi nilikuwa napata kazi na watafuta mafundi wanaenda wanajenga wananipa kidogo eti. Nikaona ujinga huu. Mimi mwenyewe naweza kuwa fundi, wewe ukawa kibarua. Mimi napanda juu, kwani kujenga kazi mwanangu? Kujenga unapanga panga ile metofali na mitope tu pale fresh. Mimi napanda juu kule unaniletea tofali, unaniletea udongo, mimi napandisha pandisha ile tofali, tunapata hela yote. Kuliko kwenda kumtafuta fundi eti anatupa 10,000, sisi tunapata faida gani sisi?
Dau shilingi ngapi mwanangu?
Unaanza kuulizia dau mwanangu, tujaanza hata kazi. Zile bloko mwanangu, tofali kubwa. Unaweza kwanza kubeba?
Unaona bega ya mwanaume? Tofali mbili tatu mwanangu zinatembea. Tondoke.
Au sio?
Odi wenyewe. Odi. Odi wenyewe. Odi.
Kaka, kuna shida gani? Mbona unagonga mlango kwa hasira hivyo? Umeshindwa kuingia ndani? Hata salamu wenyewe hamna.
Sina haja salamu yako, sina haja kuingia ndani kwako. Kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Nahitaji Angel arudi nyumbani.
Kaka, kuna shida gani? Mbona sikuelewi?
Hakuna shida yoyote. Mama Angel pindi anafariki alimwacha Angel mikononi mwangu, hakumwacha Angel mikononi mwako. Nahitaji Angel arudi nyumbani. Nikifika nyumbani Angel ameshafika. Nadhani utakuwa umenielewa.
Kuna nini?
Mila, njoo basi. Kukuchiti mara tano tu ndo nani leo hii nakuita hutaki hata kunisikiliza yani. Mila. Njoo basi. Mila.
Vipi sasa mdogo wangu? Mbona ndo kwanza tofali 8 zile pale mwanangu naanza kufa kufa. Vipi tena?
Njaa mwanangu.
Njaa? Hii? Wewe mwanangu tumekubaliana mwanangu tunapiga kazi hapa mwanangu, afu mida mishale tunakula chakula au? Afu nisikilize sasa mwanangu. Hapa ila hakula hakuna. Hapa inabidi tufanye kazi ili bosi akija akikuta hata msingi umeanza wa kile choo atupe mazingira ya kula. Sasa ndo tunabeba tofali mwanangu ushaanza kufa kufa. Tutaweza kweli kazi yenyewe? Au nibadilishe mtu, nibadilishe saidia? Unaweza? Kaa kwanza basi hapo kwanza pumzika kidogo. Ongeza ongeza nguvu, si unajua? Ongeza nguvu, changamka, kazi ni ngumu hii, ndio maana nakwambia toka mwanzo unaweza. Sikataane mdogo wangu. Oho.
Mama, mimi nimechoka kuishi kwenye hii dunia. Ni bado nikufuate huko uliko. Nimechoka kuishi na nyanyasika mimi. Mjomba kila siku mimi tu. Mama mdogo naye kanifukuza. Mimi maisha yangu yanaenda wapi mama? Mama. Maisha mimi nimechoka. Hii dunia mama, mimi nimeichoka. Ni bora mamangu ungekuwepo. Mimi singekuwa nateseka kiasi hiki. Mjomba kila siku ananifanyia vituko tu mimi. Nikaona bani nikaishi kwa mamangu mdogo. Mama mdogo naye kanifukuza mama, mimi naelekea wapi?
Angel, kwa nini unachukua maamuzi hayo? Samahani, nakuomba ushuke hapo. Angel, shuka hapo.
Niache. Niache njiwe, mimi nimechoka kuishi kwenye hii dunia. Naomba niache.
Unapoambiwa ya dunia yanaumiza, ndo hayo lazima upitie. Ila usifikie stage ya kutaka kujiua. Kuna binadamu ambao wanapitia magumu sana kuliko hata wewe. Angalia hata mimi. Nimekuja sehemu ambayo sijui. Hayo yote ni magumu ambayo nayapitia. Ni changamoto ambazo zinanikuta. Hebu usichukue maamuzi hayo, nakuomba.
Ungeniacha mimi, ungeniacha maana nimechoka kuishi mimi.
Angel, hivi una akili kweli? Unajitambua? Angel, kuna wakati usio unajifikiria wewe tu. Je, ukijiua watu waliopo nyuma yako inakuwaje? Hem, tuondoke.
Ya dunia yananichanganya, ya dunia